Habari ya asubuhi mkuu Boimanda.
Salama habari.
Salama, unaongea na Dickson Bisara hapa.
Ndio.
Nimepiga simu kutaka kufahamu zaidi kuhusu hili sakata linaloendelea sasa hivi.
Ndio.
Vipi kama bodi ya ligi nyinyi mlipokeaje na utaratibu upoje mpaka sasa?
Tumepokea barua rasmi ya Simba wakielezea kadhia ambayo wamekutana nayo jana usiku, lakini pia kwenye barua hiyo hiyo wakieleza nia yao ya kutoshiriki kwenye huo mchezo. Kwa hiyo baada ya hapo manake bodi inakwenda kufanya jambo kwa mujibu wa kanuni, ambapo msingi wake wa kwanza ni kuwa na maafisa wa mchezo ambao si tayari tuna maafisa wetu wa mchezo na walikuwa eneo la tukio, wanatutumia ripoti na zile ripoti ndizo ambazo zitakwenda kutumika na bodi kufanya maamuzi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunapozungumza, bodi haina taarifa yoyote zaidi ya wadau wavute subira, na kwamba tutajitahidi tutoe taarifa hiyo haraka iwezekanavyo ili wale ambao wanasubiri kwa hamu kushuhudia mchezo huo wajue matokeo ya mchezo. Lakini kwa sasa hivi tunapozungumza, hadhi ya mchezo huo ni kwamba mchezo upo kama ilivyopangwa, na utafanyika kwenye uwanja huo wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1:15 usiku.
Mheshimiwa, nikushukuru sana, nimekupigia simu kutaka kujua hili kwa sababu wananchi wengi wamepatwa na tashwishi kidogo kutokujua ni waende uwanjani au wasiende uwanjani. Nashukuru sana kwa taarifa yako Karim Boimanda.
Asante sana.
Nashukuru sana.